Kipindi cha Tozo na Maendeleo bado kipo mkoani Morogoro.
Kwa kasi ile ile, sifa yake mpole, mnyenyekevu, mchapa kazi hodari,
Leo hii tunaangazia miradi ya maendeleo na ya kimkakati katika halmashauri ya mji Ifakara na halmashauri ya wilaya ya Malinyi.
Yeah. Amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja.
Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa inayopigiwa jicho na serikali kutokana na kuwa na uzalishaji mkubwa wa chakula. Serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha inafanya mapinduzi makubwa ya miundombinu ili kumpa wepesi mkulima. Pamoja na wajibu huo, serikali ya awamu ya sita imejifunga mkaja kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu, na mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha Januari 17 mwaka huu hakuna mtoto aliyefaulu atakayebaki nyumbani.
Suluhu kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Halmashauri ya mji Ifakara yenye ukubwa wa kilomita za mraba 3893 ina wakazi wapatao 121,600, ambapo uchumi wao hasa hutegemea zaidi kilimo, ufugaji, uvuvi na viwanda. Serikali imewekeza mabilioni ya shilingi kubadilisha kabisa hali ya elimu na kufanya maboresho makubwa katika sekta ya afya na barabara. Mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kushuhudia serikali ya awamu ya sita inavyoipa hadhi elimu, afya na barabara hapa Ifakara.
Ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo Tanzania.
Halmashauri ya mji wa Ifakara imepata fedha za Uviko ambazo ni shilingi bilioni 1.2, na fedha hizo zimetumika kwenye ujenzi wa sekondari bilioni 1 na ujenzi wa shule shikizi, shule za msingi milioni 200. Na kwa upande wa Uviko tena tumepata milioni 900, milioni 90 ambazo ni kwa ajili ya nyumba za watumishi. Na kwa upande wa afya, halmashauri ya mji wa Ifakara imepata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Na kwa upande wa barabara, TARURA wana ujenzi wa barabara kwa changalawe, kwa kiwango cha changalawe ambao kinapita kwenye mitaa mbalimbali ya mji wa Ifakara. Mpaka sasa wamepokea milioni 41,362. Na kwa upande wa maji, RUWASA wamepokea milioni 500 ambayo itasaidia ujenzi wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Sagamaganga. Kwa upande wa elimu, fedha hizi za Uviko zimetusaidia kujenga shule za sekondari, ambapo kwa upande wa shule za sekondari, kutokana na mji wa Ifakara jinsi ulivyo, shule nyingi zilikuwa mjini na zilikuwa zina watoto wengi. Sasa kutokana na kwamba watoto ni wengi madarasani, hizi shule za shikizi za sekondari zimejengwa pembezoni kidogo, ambazo zimesaidia kupunguza idadi ya watoto ambao walitakiwa kujazana madarasani. Sasa hivi baadhi ya watoto tutawahamishia kwenye zile shule shikizi ambazo tumejenga za sekondari, ambapo taratibu wa kusajili hizo shule umeshaanza, watu wa udhibiti ubora wameshakagua, tunasubiri taarifa zao ili ziweze kusajiliwa hizo shule za sekondari. Na kwa upande wa tozo, halmashauri ya mji wa Ifakara imepokea shilingi milioni 50, ambazo hizi milioni 50 zilielekezwa kwenye umaliziaji wa shule za sekondari, ambapo tumetenga madarasa 4. Kwa kila darasa ni shilingi milioni 25, milioni 25. Kwa hiyo jumla milioni 50. Kwa hiyo hizi zimetusaidia kumaliziaji wa madarasa ambayo yalikuwa maboma yamejengwa kwa nguvu za wananchi.
Kwa hiyo hela ya tozo imeweza kusaidia kumalizia yale madarasa ambayo yalikuwepo katika shule mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande huo sisi tunashukuru sana juhudi za Mama Samia, Rais wa Tanzania, kwa kuweza kutuwezesha kupata hizi fedha. Kabla ya kupata hizi fedha tulikuwa tunawaza sana jinsi gani hao watoto wataanza kidato cha kwanza mwaka 2022. Sasa baada ya kupata hizi fedha tumejitahidi, tumefanya jitihada zote mpaka sasa madarasa yote yako kwenye hatua za umaliziaji, mengine yameshamalizika kabisa. Tunatengeneza viti na meza kwa ajili ya watoto kukalia, lakini vile vile tunatengeneza madawati na yenyewe kwenye hatua ya kufinish, kwenye kumaliziaji kwa ajili ya zile shule shikizi za shule za msingi. Tunashukuru kwa sababu tuna uhakika watoto wote waliochaguliwa wataweza kuingia madarasani Januari tarehe 17, 2022.
Halmashauri katika shule shikizi ya Katindiuka imeweza kujenga madarasa mawili ili kuwezesha shule hii ya shikizi ya Katindiuka kuchukua wanafunzi kidato cha kwanza na cha pili mwaka unaoanza na kuweza kusajiliwa kwa mwaka wa fedha unaokuja ili iweze kuwa shule kamili. Tunashukuru sana fedha hii kugaiwa kwenye halmashauri yetu, kwani tumepata kiasi cha bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 55 katika halmashauri nzima.
Hapo awali tulikuwa tunaweza kukaa darasani na wanafunzi 50, 60, wakati mwingine hata 70. Kwa hata mwalimu anapoingia darasani kufundisha, uwezo wa kumzungukia mwanafunzi mmoja mmoja unakuwa mdogo kwa sababu ya wingi wao darasani. Kwa hiyo tunatarajia mara baada ya vyumba hivi kuanza kutumika, uwezo wa mwalimu kumfikia mwanafunzi darasani anapokuwa anafundisha utakuwa mkubwa zaidi. Lakini pia wakati mwingine wanafunzi wakiwa wengi, namna ya kuweza kulimudu darasa inakuwa ni vigumu. Hivyo saizi ambavyo madarasa yatakuwa yanaongezeka, tunaamini kwamba uwezo wa kuwamudu wanafunzi upande wa walimu utakuwa ni mkubwa, hivyo taaluma itaweza kukua.
Kwanza tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu amekomboa sana taifa letu kiujumla kwa kuletea huu mradi ambao umesaidia shule zetu hizi mpya ambao tumepewa madarasa kadhaa na madawati pamoja na uendelezo kama mnavyoona katika hizi shule. Kwa sababu huku shule za vijijini mara nyingi tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Watoto wanatoka umbali mkubwa sana mpaka wafike shuleni. Kwa hiyo kwa kuongeza hizi shule shikizi za kwenye kata itakomboa sana, kuna utoro, pia hata mimba ambazo watoto walikuwa wanapata wanashindwa kufika shule, changamoto zote zinazowakumba wa kutoka huko majumbani kwao mpaka kufika shuleni. Kwa hiyo tuseme asante sana kwa serikali yetu. Tunaomba kama kutakuwa na uendelezo tuongezewe zaidi, lakini kwa hapa kwa hatua hii ni hatua nzuri, tunamshukuru sana rais wetu. Sisi tunakuahidi mama, kwa kuwa umetusaidia kwa hii, tunakuahidi tutawapa elimu ya kutosha hawa watoto, na tunasema kazi iendelee kama ilivyokuwa slogan ya nchi yetu, na ufaulu utaongezeka kwa asilimia kubwa sana.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali.
Nashukuru sana kweli kwa msaada ambao tumepata kwa rais wetu Samia kwa ajili ya majengo haya tulikuwa nayo ya shule. Kwa watoto wetu walikuwa wanapata shida sana siku za nyuma, kwa walikuwa watoka hapa kwenda kusoma wengine Michenga, Machipi na Iganga, lakini kwa nafasi hii naamini kwamba sasa watoto wetu watarudi shuleni hapa hapa na wataendelea kusoma, wataendelea na elimu bora ambayo inatakiwa katika Tanzania yetu. Tunashukuru sana kweli kwa msaada ambao umepatikana kwa rais wetu pia na viongozi wetu ambao tutashirikiana pamoja katika zoezi hili.
Kama unavyoona tumepewa kazi za halmashauri ya viti na meza. Nafikiri hii pia imeleta fursa kwa vijana, ajira, wanapata ajira badala ya kukaa kuzagaa mitaani, wanafanya kazi wanapata pesa. Lakini pia sisi kama taifa, kutokana na mwitikio wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kuweza kushughulika na shule ambazo zinatakiwa zianze, sisi kama Bravo Workshop nafikiri tumejiweka tayari kwa ajili ya kusaidia kufanya kazi hizi ili kuweza kutimiza malengo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Na mimi nimhakikishie rais wetu kwamba nafikiri kazi hizi ambazo tumepewa na halmashauri tutazimaliza kwa wakati na kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa vizuri na watoto wetu watakapofungua shule watakuwa tayari wana viti na meza.
Tumepokea tenda kama mnavyoona, ni kazi ya kutoka katika halmashauri. Ni fursa kwa sisi vijana ambao tuliwahi kupelekwa gereji, na tunapenda kuwashauri vijana wengine.
Kwa wingi waje kufanya kazi kwenye gereji, na gereji yetu kama mnavyoona yupo vizuri, na kwenye kazi kama hizi tunaamini hatutawaangusha na tutaendelea kufanya kazi bora zaidi, na wakituamini tutaendelea kufanya kazi vizuri kwa ushirikiano wenu.
Kiongozi wetu mwenye hekima na busara, Suluhu Mpango, kanyaga twende.
Kimsingi tunajenga hizi barabara kwa kiwango cha lami. Hii barabara inaenda hospitali ya rufaa ya St. Francis. Hii barabara kabla ya kujengwa ilikuwa ina changamoto ya kutopitika hasa kipindi cha mvua, kwa sababu hali ya ardhi haikuwa nzuri sana. Lakini kwa sasa baada ya kupata fedha za tozo tulipata milioni 500, ndo tuliamua kupitia wabunge, kupitia mbunge wetu tulipendekeza kuijenga kwa kiwango cha lami. Itajengwa hii barabara kutoka hapo Posta kwenda hospitali ya rufaa St. Francis, lakini kuna barabara nyingine ya kupita eneo la sokoni pia itajengwa kwa kiwango cha lami. Hii itakuwa na jumla ya kilomita 1.14. Hizo zote zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini sambamba na kujenga hii kwa kiwango cha lami, kuna barabara nyingine bado tutajenga kwa kiwango cha changarawe kama kilomita 16.5. Hizi zote ni kutokana na fedha za tozo za mafuta shilingi 100, lakini fedha za tozo za miamala. Kwa hiyo kwa kweli hizi fedha za tozo zimesaidia. Hii barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Ni muda mrefu hatujawahi kujenga barabara kwa kiwango cha lami, lakini kwa kupitia hizi fedha za tozo tumeweza kupata shilingi 500 kwa kujenga barabara hii, lakini tutapata shilingi milioni 500 nyingine za kujenga barabara nyingine za kwenda kwenye shule za sekondari kwa kiwango cha changarawe. Na tunaamini kwamba tutaendelea kupata fedha, kwa hiyo tutaendelea kujenga barabara kwa kiwango cha lami, maanake uhitaji kubwa wa wananchi ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami ili kupunguza vumbi, lakini kuziwezesha zipitike kwa kipindi chote cha mwaka. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupata fedha hizi, zimekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa upande wa wananchi, lakini kwa TARURA pia ambayo ndio inahudumia wananchi moja kwa moja kwa miundombinu ya barabara.
Nafurahia sana huduma hii ya kuwekwa lami katika barabara hii. Kwanza itakuwa inanisaidia sana, maanake lile vumbi lilikuwa linachafua sana vioo vya kanisa. Baada ya kufuta kwa kila siku, na hisi tutakuwa tunafuta kwa mwezi mara moja. Awali ilikuwa ni shida sana, matuta mengi sana, matope, vumbi. Hata kwa wale wanaopeleka wagonjwa hospitalini wajawazito ilikuwa inabidi wapunguze spidi kwa kumwaisha mama mjamzito. Na sisi kwetu tuna furaha tu kwa sababu ndo mara nyingi magari yanakuja kupaki huku madogo madogo yale kwa ajili ya kuja kanisani. Kwa hiyo maana yatakuja tu yale hata yale yaliyokuwa chini yatatembea tu sasa hivi katika barabara hii.
Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia, kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama, Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Malinyi tumepokea bilioni 2 na milioni 570 kwa ajili ya kukamilisha hii miradi, kuanzisha na kukamilisha miradi. Kwa kijiji cha Itete tumepokea shilingi milioni 250 ambayo imekuja kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kinachoitwa Itete. Tuko kwenye hatua ya mwanzo kabisa, na hii kituo cha afya ni muhimu sana kwa wananchi wa Itete kwa sababu walikuwa wengi wakipata kuumwa wanatembea zaidi ya kilomita 30 mpaka 70 ili kwenda kupata huduma za afya. Kwa hiyo kwa kukamilisha kituo hiki tutakuwa tumewasaidia sana wananchi wa Itete, hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 680 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari, lakini pia tumepokea shilingi milioni 880 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya msingi, yani shikizi. Lakini tumepokea pia shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura, huduma za dharura kwenye hospitali yetu ya wilaya, na shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mtumishi. Kwa kusimamia hizo fedha zilizoletwa, tutahakikisha tunazisimamia, lakini pia tutahakikisha kwamba thamani ya fedha inaonekana ili yale malengo yaliyowekwa yaweze kutimia. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia zile tozo za miamala Tuliweza kupata fedha ambazo zimewasaidia wananchi wa Malinyi, eneo la Lugara, maana kule kunakuwa kuna shida ya barabara, maji kujaa. Hivyo tunashukuru kupitia tozo hizo tumeweza kufanikiwa kutengenezewa madaraja.
Tunachojenga hapa kituo cha afya cha Itete. Kituo hiki ni mradi mpya. Tumepokea pesa shilingi milioni 250 zinazotokana na tozo kutoka serikali kuu. Eneo hili na watu wanaopata 37,000. Kwa hiyo eneo hili la utekelezaji wa mradi huu linapata hekari 45 ambazo zimetolewa na serikali ya kijiji. Kwa hiyo tunakusudia upande wa mbele yetu kutakuwa ni nyumba za watumishi, na upande huu ambapo tunakata barabara, upande huu ndikuwa ni majengo ya zahanati. Tunakusudia katika eneo hili kufitisha, pamoja na kwamba sasa hivi tuna haya majengo matatu, lakini majengo yote hapa tunaamini kwamba yataenea na kutosha kabisa. Sasa tangu tupokee pesa hizi tumeanza kutekeleza kuandaa eneo. Ina maana eneo hili lilikuwa ni vichaka kabisa. Kwa hiyo wananchi wenyewe kwa nguvu zao wamefyeka, kufanya site clearance. Baada ya hapo pia wamesaidia kuchimba mitaro, lakini sambamba na hayo wameleta mchanga na mawe kwa nguvu zao. Kwa hiyo sisi tangu tuanze utekelezaji tushakusanya mawe, mchanga, simenti, nondo tayari kwa utekelezaji.
Mimi napenda kumshukuru Mama Samia kutuletea mradi huu wa kituo cha afya kwa kutupunguzia safari ndefu kwenda Malinyi au Ifakara kwa kutumia nauli. Tunaondoka hapa labda Ifakara tunaenda. Saa hizi kwa kuwa hapa ni karibu na kijiji chetu na nyumbani, basi tunamshukuru azidi kutuongezea msaada wake, auzidi kuuleta kwetu.
Amesema zege halilali, tuamke tuchape kazi tujenge nchi. Malikia wa nguvu, Samia, superwoman, mwanamke jasiri, anatuhimiza upendo, mshikamano, uwajibikaji. Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti.
Katika mgao huu wa fedha tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupa vyumba 44 kwa maana ya shilingi milioni 880 ambazo tumezipeleka makusudi kwenye zile maeneo yale yenye watoto wengi, kama mojawapo ni shule hii Saratoga ina watoto 900, wakati ni shule shikizi bado haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa kupewa fedha hizi milioni 100 za vyumba vitano itatusaidia sasa baada ya kukamilisha ujenzi huu tuweze kusajili. Kwa kweli katika hilo tunashukuru sana serikali. Lakini katika halmashauri yetu pia, kama mnavyoona mazingira yetu yalivyokaa, maeneo mengi yana maji. Kwa hiyo yamesababisha automatically shule shikizi zinaibuka kila mara, kwa kuwa watoto wanashindwa kuvuka kipindi cha mvua maeneo yale yenye mabonde makubwa kufika shule mama. Na shule 35 ni chache kwa ukubwa wa eneo letu, na ndio maana zimekuwa nyingi. Ukiona shule shikizi inaibuka, maana yake kuna hitaji la shule, na katika hilo tumejitahidi sana. Katika hizo 23 tunategemea kusajili shule 7.
Madarasa haya yamekuwa na msaada mkubwa kwetu na yana faida kubwa kwa sababu yatapunguza ile idadi na msongamano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa. Kwa madarasa haya na kwa idadi ya form 1 ambayo tunawapokea wanafunzi 105, tunaamini kabisa kila darasa watakaa katika ile ratio ambayo inatakiwa na hata ufundishaji na ujifunzaji utakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia kwa fedha hizi, lakini pia shukrani zetu za pekee ziwafikie Wizara ya TAMISEMI pamoja na wadau wengine wa elimu ambao wameshiriki vizuri katika kuhakikisha fedha hizi zimefika, kuzisimamia na hata kukamilisha ujenzi huu wa madarasa haya.
Tunashukuru sana serikali kwa kutuongezea madarasa na tunawaahidi tutakuwa tuna juhudi ya kufaulu, kwa maana wanafunzi wengi wa madarasa yalikuwa madogo. Sasa hivi tutakuwa tunajitahidi na wanafunzi watakuwa wanafika kwa haraka kwa niaba ya kujisomea.
Nafurahi kwa kupata mradi huu kutoka kwa rais wetu. Naamini serikali imetukumbuka na itaendelea kutukumbuka pia.
Kwa kuondoa changamoto za watoto kusafiri umbali wa kilomita 7 hadi kwa sasa tutakuwa na furaha njema. Pia kwa niaba ya wananchi nao pia wana shukrani ya dhati kwa kupata mradi huu. Tunaomba Rais, tuna shukrani za dhati kwa ajili ya kupata mradi huu kwa kutoka kwa mheshimiwa wetu rais wetu wa sasa.
Kwanza kabisa niweze kuishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo wanayoifanya kuipigania jamii, hususan kwenye idara ya elimu. Mimi niko mdau sana kwenye eneo la elimu takriban ni mwaka kama 13, lakini nikianza na primary na sasa hivi niko hapa. Nimeingia hapa 2018, nasimamia miradi mbalimbali katika shule yetu au katika eneo hili la wilaya, lakini kutokana na mazingira haya ya population ya wanafunzi, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia kwa mpaka sasa hivi ninakuja kutarajia kupokea wanafunzi 305 wa kidato cha kwanza. Kama si mradi huu ulioingia, mpaka sasa hivi ningekuwa na tafakari kundi hili niweze kulijaza maeneo gani.
Kazi inaendelea kwa kasi ile ile. Sifa yake mpole, mnyenyekevu, mchapa kazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia komando. Yeah. Amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja. Amenia kutuvusha tufike kule tunapopatazamia. Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama. Rais wetu Mama. Mama Samia Suluhu Mama. Kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama. Rais wetu Mama. Mama Samia Suluhu Mama. Kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Huu mradi ni mradi wa emergency ambao ulianza mwezi wa 6 mwaka huu na una thamani ya milioni 720. Unahusisha barabara mbili, barabara ya Lugala Misegese na barabara ya Malinyi Igawa. Na kwenye barabara ya Lugala Misegese tuna kazi kubwa tatu: kuinua tuta, kujenga makalvati mawili, moja ya matundu matatu na moja matundu mawili. Kazi ya pili tuliofanya ni kuinua tuta, kurudishia tuta lililosombwa na maji. Alafu na kazi ya tatu sasa hivi ambayo inaendelea ni kazi ya kuweka changarawe ambayo sasa hivi inaendelea mnavyoona hapo. Kwa hiyo hizo ndo kazi kubwa mbili. Na hii barabara ya Lugala Misegese ni barabara ambayo inaunganisha hospitali ya Lugala na eneo la halmashauri kijiji cha Misegese pamoja na kijiji cha Mwembeni pale. Kwa hiyo ni barabara ambayo ni muhimu sana, ni kiunganishi cha kuunganisha hospitali teule ya Lugala.
Ya hapa ilivyotokea, kwa kweli tulipata shida sana jinsi ya kupita kuja hospitali Lugala na wagonjwa. Mafuriko yalibomoa madaraja yote, na tulipita kwa mitumbwi, kubebwa na mitumbwi. Wanafunzi nayo walikuwa wanalipishwa na hela, lakini baadaye wakaziwia, mkurugenzi akaziwia kwa kulipishwa, ilibidi wavushwe tu wanafunzi bure, ila sisi tulikuwa tunavushwa na hela kwenda hospitali Lugala. Kwa ujenzi huu tunashukuru kwa kutuletea changamoto iliyofanyika mpaka tunafikia hatua hii, tunaona ni vizuri zaidi, inaweza ikatusaidia na kutuokoa mazingira yetu ya kwenda hospitali. Shukuru serikali pamoja na rais wetu Samia alivyoliona ile swala na kututengenezea kidogo hapa kwa kupita kwenda hospitali Lugala.
Kwa tunapata shida sana, hata mawasiliano ya kusali yalikatika. Tulikuwa tunaenda kusali shuleni kule Mwembeni, kuja huku tunashindwa, kwenda huku tunashindwa, tukubaki tu. Tulikuwa watu wa shida mpaka akaja padri akatuokoa kwenda kutuwekea huduma kule. Kwa mwaka jana tulikuwa tunasali kule. Mwaka huu naye hivi vimetusumbua sana, wengine walikuwa wanatumbukia hapa na mizigo na mabaskeli na mapikipiki. Kwa Kwa hiyo tunashukuru serikali imetuangalia na imetuokoa vizuri sana. Umetusaidia, daraja tumelipata, tunapita kwa amani. Kwa hiyo mama, tunaomba msaada wa umeme, tunapata shida, umeme hatuna. Umeme wamepata kitongoji jirani hapa, lakini sisi huku hatujapata.
Kwa shukrani zangu za dhati kupitia Mama Samia kwa kukuliona kilio chetu ambacho tulikuwa napata hadha sana ya kuhusu barabara. Manake utaratibu wa barabara tulikuwa hatuna mawasiliano kati ya wenzetu wa Mwembeni na sisi huko Lugala. Kwa hiyo pindi mafuriko maji yanapoanza kutiririka, basi mawasiliano yanakuwa hayapo. Hata wenzetu walikuwa wanapata shida kuja hospitali. Kwa hiyo kwa maana hiyo natoa shukrani zangu za dhati zimwendee Mama Samia kwa kuliona hilo kilio chetu ambacho tulikuwa tunakilia.
Kazi yangu ilikuwa moja tu, kukuonyesha serikali ya awamu ya sita namna inavyojali maendeleo ya wananchi wake na kuwekeza mabilioni ya shilingi kwenye sekta ya afya, uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu ambapo madarasa ya kutosha yamekamilika kwa asilimia kubwa, kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa darasani. Lakini pia tumeona namna Ifakara na Malinyi inavyofunguka kutokana na mtandao wa barabara ili kumpa nafasi mkulima kufikisha mazao yake sokoni kwa wepesi zaidi. Huyu ndiyo Samia Suluhu Hassan akijikita kuifungua nchi kwa uwekezaji wa huduma muhimu za kijamii kwa wananchi. Mimi ni Agnes Mbapu, endelea kufuatana nasi na leo ni kuache na haya nipate fursa ya kukupeleka sehemu nyingine kuona awamu ya sita inavyoitafsiri ilani na kufikisha maendeleo kule yasikofikika.
Kiongozi wetu mwenye hekima na busara, kanyaga twende, Mama Samia kanyaga twende, kanyaga